Mimi nasema hivi na narudia, sio ati serikali ya William Ruto iko sawa, sio ati Kenya iko sawa, lakini Kenya haiwezi badilika na Matiang'i ama Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio msimamo wangu hiyo. Ndio mimi nasema kama kunaweza kuwa na change chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama hatuwezi kupata kijana mwingine kutoka mahali kwingine kokote, ati Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, we are not going to allow that leaders to lead this country. Hiyo tunawahakikishia. Naambia William Ruto, kama ni wale ndio watakwamia. Kibaki alikwamia 2007, kwamia tuone watafanya nini. Mr. Mkoji, Kakamega County. Huyu mzee Raila Amolo Odinga imekuwa ni kama chumvi ikikosa ladha yake. Itakuwa nini sasa? Mr. Speaker, siasa ya Kenya hubadilika. Kulikuwa na profesa wa siasa Kenya hii, Daniel Toroitich arap Moi akaondoka. Raila Odinga ndio wako sasa, mwanafunzi wake ni William Ruto. Niliwaambia mtajikuta mnachezea kwa ile chungu ya Raila Odinga na William Ruto. Hapo ndio tuko sasa. Si mnaona mwenye mmewekwa? Gen Z nao wanasema ya kwamba ati wao ndio watabadilisha nchi. Watabadilisha nchi na Kalonzo ama na Matiang'i? Sababu anasema kama sio Matiang'i ni Kalonzo. Na wale watu wawili ni warafiki sugu wa Raila Odinga. Mnasema ati Raila Odinga hawezi enda kufanya handshake na Kalonzo ama Matiang'i. Hata hakuna haja ya handshake. Matiang'i baba yake ni Raila Odinga. Kalonzo Musyoka ni kama ugali na mboga na Raila Odinga. Sasa tuko wapi? Si tuko tu hapo hapo. Kama Raila Odinga, Matiang'i akipita, Raila Odinga ako pale, William Ruto ako pale, Kalonzo Musyoka ako pale. Mko wapi? Sio ni ujinga. Profesa wa siasa Kenya hii naona ni Raila Amolo Odinga penye tumefika sasa. Ndio tunasema Gen Z msimame imara. Mimi nimesema hata kijana kama Bowino, Sifuna wajitokeze wasimame hii kiti ya urais. Sababu hii grupu yote ni grupu moja. Na mimi kusema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, ukipima darubini sana na uangalie vizuri, umati saa nyingine inaweza kuwa ile ambayo ilihukumu Yesu Kristo. Tukijipanga tu vizuri kama Wakenya, William Ruto, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, asubuhi wataenda nyumbani. Lakini mkileta ujinga, msimamishe William Ruto na Kalonzo Musyoka ama Matiang'i na William Ruto, William Ruto anaingia asubuhi saa 12 kwa anarudi kwa kiti asubuhi. Kuna jamii yenye mnaongelea huko Western, wale watu wajinga.
Bunge wanasema kwa nini unasema hivyo? Wameshangaa kwa nini unasema ni asubuhi ikikuwa ni hao.
Yes, sababu ile change yenye tunasema change, utapata change kwa Kalonzo Musyoka. Mtu aliingia kwa serikali amfanye miaka 50. Change gani hiyo? Utapata change kwa Fred Matiang'i mwenye watoto wamepatikana nini River Yala. Aje sasa. Vijana wetu wamefungwa kwa magunia. Jameni, hiyo ni change gani hiyo? Si utaona ya kwamba heri huyu bibi mwenye niko naye William Samoei Ruto kuliko yule mwenye nangoja kutoka nje. Na sisemi William Ruto ni mzuri. Unaona, sisemi ni mzuri. Lakini penye imefika sasa, ikikuwa ni Kalonzo huyu, William Ruto huyu, heri William Ruto mara 100.
Chief Whip, umefanya nikashika mic, nilikuwa nimekataa.
Yes.
Mbona unasema sisi na wewe Waluhya ni wajinga? Fafanua. Ukisema Waluhya ni wajinga, tayari umeshanitusi hata wewe.
Asante. Ndio sababu nasema ya kwamba kuna jamii nikisema wajinga, kuna mtu anasema ya kwamba wale wenye wanaona ball wanasema huyu mchezaji ni mjinga, atafunga bao mpaka mtashangaa. Unaona yule Mluhya mwenye madharau huyo, ati hana kura, hana msimamo. My friend, my friend, mtashangaa. Ile kura yenye William Ruto atazoa huko, mtasema hiyo ni nchi ya Kenya ama ni nchi gani hiyo? Hiyo ni wapi hiyo? Sababu nawaambia Kenya hii, jameni, tunaelekea wapi? Vijana wetu wamesimama imara, wanataka ukombozi, na ghasia zingine zinakuja kuzunguka pale zinatoka. Wanasiasa, Wamunyoro anatokea wapi kwa Gen Z? Kalonzo anatokea wapi? Matiang'i ni Gen Z gani? Jameni, na bado kijana naimba hapa akiomba tunataka mabadiliko. Mabadiliko gani jameni?
Uko swali hapa.
Mbunge, mimi swali nataka nikuulize, ilikuwa la Sunday. Ulikuja hapa ukatusi Raila na Ruto. So nataka utuambie ile siku ulinyimwa pesa pande ile, wakati walikuja wakakupea, sasa ndio sasa la hii leo umerudi kwa pande ya Ruto ama ni ya?
Asante honorable member.
Wabunge hamjambo. Chifu, nilikuwa nataka kukuuliza swali kwa sababu nasikia unasema Raila ni profesa wa siasa, na hii profesa yake kama profesa wa siasa ameai gain nini na hii profesa yake, ama ni profesa tu wa jina? Kwa sababu ni profesa ameshindwa siku zote, ama ni profesa? Tueleze hii bunge mzuri, the professional of Raila in politics imeleta nini kwa maisha yake na Wakenya?
Haya, swali ya mwisho alafu ujibu hizo. Ulikuja hapo ukasema, ngoja. Ulikuja hapo ukasema mtu akitaja jina Raila inafaa wamwagie mafuta wamchome.
Yes.
Sasa uko tayari kukuchoma wewe?
Okay, Mr. Speaker, umenileta vizuri. Huyu honorable member ameniuliza ya kwamba nikija nilikuwa hapa nikikashifu serikali ya William Ruto na Raila Odinga. Mimi na support vijana wetu. Mimi niko na kijana sasa hivi karibia miaka 50. Vijana wangu watatu wameshafanya form 4. Sasa hivi wanajitafutia vile wako huko huko namna hivi. Wako katika hiyo category ya Gen Z. Mimi nasema hivi na narudia. Sio ati serikali ya William Ruto iko sawa, sio ati Kenya iko sawa, lakini Kenya haiwezi badilika na Matiang'i ama Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio msimamo wangu hiyo. Ndio mimi nasema kama kunaweza kuwa na change.
Uko swali hapo.
Najua ninaumwa sana mheshimiwa akitajataja Fred Matiang'i. Amesema hakuna change itapatikana kwa huyu kiongozi. Na mimi nataka nimuulize, Matiang'i alitolewa wapi mpaka tukakuja kumjua? Mimi sikuwa najua Matiang'i. Natoka kaunti moja na yeye before 2013 kuelekea nyuma, sikuwa najua Matiang'i. But kuna kitu Matiang'i amefanya in consecutive ministries zenye amefanya mpaka akakuja kujulikana. Na ukitaka nitakuelezea. Sasa wewe ukisema hatutakuwa na change kuelekea kwa hawa watu, huyu unamaanisha nini? Na tunaona hizo changes already ziko hapo. Ama unataka nikutajie hizo changes?
Change yenye Matiang'i alileta, alifanya nikavunja TV yangu ya black and white ilikuwa na watch free. Sasa nalipia. Hiyo ni change. Change yenye Matiang'i alifanya akaleta shule zote zikapakwa yellow. Hiyo ndio change mnataka? Change yenye Matiang'i ameleta ni kupatia maskari wetu uniform za blue kama ile kanisa ya jeshi la wokovu. Hiyo ndio change. Change sana. Mimi nasema hivi, mtu anasema Raila Odinga sio profesa wa siasa. Raila Odinga alijoin Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi. Akaingia pale Moi akasema ya kwamba ni jogoo imemeza tractor. Raila kutoka pale alibomoa serikali ya Moi yote. Na ile muungano ilikuwa Rainbow. Wakaleta mabadiliko Kenya. Raila Odinga muungano yake ndio ilienda kuunda NARC ya Mwai Kibaki yenye mnasemanga kwamba Kibaki alifanya kazi. Kibaki alifanya kazi gani? Raila Odinga alikuwa anabomoa mabarabara hapa, mna manyumba za watu wakisema Raila Odinga ni mjinga. Mimi nasema Kenya hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama hatuwezi kupata kijana mwingine kutoka mahali kwingine kokote, ati Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, we are not going to allow that leaders to lead this country. Hiyo tunawahakikishia. Naambia William Ruto, kama ni wale ndio watakwamia, Kibaki alikwamia 2007, kwamia tuone watafanya nini. Kama ni ghasia, tuko tayari kuleta ghasia. Kama ni fujo, tuko tayari kula fujo. Hii inaweza speaker sasa. Hey, hey.